Wanatoa mada, wanaongea. Hata kama uko nyumbani uko invited katika nani, unaweza kufanya follow up. Tayari na ilikuwa ZBC live. Kwa hiyo unaweza kutenga muda hata nyumbani. Lakini bahati mbaya nilipoiona ile program, wengi wasanii sisi hatujui.
Yeah.
Wengi tulikuwa hatujui, isipokuwa tu wale na sisi watu wa baraza tulikuwa tunapata hiyo taarifa, tunaalikwa, tunaenda. Nikasema hichi kitu ni kizuri. Sasa hawa nikaa naambia, kutaneni kwanza na wasanii, mchukue maoni yao. Ya namna gani tukafanye hizi discussion ni nzuri kwao. Naona zitamani kwa sababu mimi ninapokaa kaka, mnakumbuka mnavyoongea na mimi. Na nikamwambia mengine da natamani afike sasa hivi. Lakini sisi serikalini tuna utaratibu wa kupeleka huku na kule, lakini program hii ukishaeka live ZBC almost kwa masaa inaanza saa 2 mpaka saa 6 ile.
Yeah.
ZBC live saa 2 mpaka saa 6. Can you imagine? Can you imagine? Wangapi siku zile Zanzibar wanaweza kuiona ile? Wakiwemo wale ambao wanaongea kila siku pale, tunataka sisi tuvushwe, mtu atushike mkono, serikali iwe hivi, serikali tufanye hivi. Unakumbuka mnayoongea. Sasa kupitia forum hii labda tunaweza tuka make change a lot.
You're right. Sometimes ya kwanza, of course you need to know yourself. Of course you need to know yourself. Then after that, knock on doors. Tafuta watu. Yani usiogope ku knock on doors. Yeye hasimjui, ametoka sijui wapi huko. But he came all the way, yani mpaka perfume hakuwa amepaka.
Babi.
Yani ofisi yangu hiyo siku. Lakini I wanted to listen to him.
Bubu sana.
Ni wewe umetoka wapi? And through him, yani vile aliniambia ametoka huko kote mbali kuniletea tu just that drawing. Pia mimi nili give back. Nikamwambia wewe achana na hiyo nyumba, kuja hapa.
Ina chap chap ana tofauti.
The other person mwenye alijituma sana, yani naona amejituma, ni Shebi Medicine.
Simsikia leo.
Shebi hata hakunitafuta. Mimi niliona mziki yake, I think I DM'd him mimi mwenyewe. Nikam DM nikamwambia, "Hey, your music is really good." After hapo tukaanza kucommunicate, tukafungua studio, one of the best studios in Dar. Tukafungua, tukasema we need someone. Mimi nikamkumbuka Shebi kwa sababu Shebi is really really good, very talented. Nikasema huyo ndio msanii nataka, ndio nikamintroduce kwa the team. Now kazi yetu sisi ni kufind uniqueness ya mtu. Pia huyo artist wetu mwenye anachora, hachori just normal things. Aya ameshachora any event that tuko, lazima pe maybe the president zawadi.
Hapa naona.
We try our best to link whoever we have pamoja na sisi. That's why Shebi Medicine sahi yuko hapa na wasanii wenzake, so that he can be able to merge ideas. So pia wasanii, art ya kuchora na ya mziki can merge. Coming to you now, dancers, you have Shebi here. These are the people you need to talk to. Mnatengeneza video pamoja. Then through that, other people will be able to see you. Unasema nyinyi ni the best. Let's see what is that difference that everyone else has. Na nyinyi. Ni nini hiyo difference? So that's how you're supposed to brand. I think nimegusia hii kwa sababu sisi wenyewe tuko na artists.
Mimi niko katika forum ya kwanza, nilipoenda nimejifunza kitu kikubwa sana. Mimi nilikuwa nimeenda kusikiliza, nilipenda ile panel ya wale investors. Kwa hiyo nikawa nimeona vitu ndani yao, nikasema siku kama nitapata chance sisi kukaa kuzungumza na wao wakatuangalia mfano tuna safari ya kwenda, sisi tunaenda kule, inawezekana tukawa wana bidhaa za watu tofauti tofauti, kwa mfano Kendwa Rocks, sisi tunaenda tunatembea katika nchi tofauti tofauti. Mfano mimi kama nimesafiri nchi East Africa nzima mimi nimetembea. Imagine kama ningekuwa na Kendwa Rocks, I'm going everywhere na natangaza ile brands, ingekuwa ni kitu kikubwa. Lakini sasa wale kama Ali hawezi kujua kama mimi naweza kumtangazia biashara yake, lakini kupitia forums sisi tunaweza tunakaa akatusikiliza kwa okay, kumbe wasanii hao wanaweza kutusaidia, kumbe wanaweza, kumbe wanasafiri nchi tofauti tofauti. Tena uzuri zaidi sisi ambao tunafanya filamu za matamasha, sababu sisi hatufanyi filamu kama za kwenda kuuza kwenye labda Kariakoo au DStv wherever. So hivyo sisi tunatengeneza filamu tunapeleka kwenye matamasha tofauti tofauti, zinachezwa kwenye maeneo makubwa tofauti tofauti. Mimi filamu yangu imechezwa mpaka Durban, South Africa, sijui wherever, mpaka Marekani. Kwa hiyo kuona kwamba tukipata hii forums ni kitu kikubwa kwetu, na mimi kumfuata Kilupi kumwambia nataka nije kuonana na wewe ni ngumu, lakini pale nisema wewe itakuwa rahisi kwangu mimi kukutana na Kilupi kuweza kuzungumza naye. Kwa hiyo niseme asante sana kwa kutupatia hii platform, na Mwenyezi Mungu awabariki tuweze kufanya vitu vingi zaidi. Asanteni.